Kenya imeendelea kupiga hatua ili kuwafikia afya kwa wote. Serikali ikiwekeza zaidi mwaka huu kwa wahudumu wa afya nyanjani ambao ni kigezo muhimu ili kuimarisha huduma za afya.
Karibu.
Kwenye hotuba yake wakati wa sherehe za mwaka huu za Jamhuri, Rais Ruto akirejelea mipango ambayo serikali imeweka ili kupunguza gharama kubwa ya matibabu haswa kwa wagonjwa wa saratani.
Universal Health Coverage Plan seeks a paradigm shift in the provision of healthcare from curative to a largely preventive and promotive approach. The laws we have enacted now provide a framework in the Emergency Chronic and Critical Illness Fund that will liberate the people of Kenya from the burden of catastrophic hospital bills in the treatment of conditions like cancer, diabetes, hypertension, and other critical and chronic conditions.
Aidha, Rais alipigia upato mageuzi yaliyofanywa kwenye mfumo wa kutoa bima ya afya kwa Wakenya, akisema kupitia mswada wa afya aliyotia saini mwezi Oktoba, kila Mkenya atapokea matibabu chini ya bima ya afya.
The new funding model that is fair, equitable, and progressive will see the government of Kenya, for the first time, pay the cost of health insurance for all vulnerable Kenyans who have no ability to pay. Those currently paying 500 will have their contributions reduced, with the least paying Kenya shillings 300. To enhance efficiency and eliminate pilferage in the healthcare system, the new digital law will underpin the digitization of the entire health service delivery framework.
Inasalia kuona mafanikio ya mageuzi haya ikikumbukwa kwamba bima ya kitaifa NHIF imekumbwa na matatizo chungu nzima, huku Wakenya wakilaghaiwa na baadhi ya maafisa wa bima hiyo, jambo ambalo linalengwa kukabiliwa chini ya mfumo mpya wa ufadhili wa bima ya afya.
Tupate na ustawi.
Faith Ndeto, Undugu TV.